Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Bana, mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 24 mwezi huu wa pili pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga itawaalika CR Belouizdad, na tayari kikosi cha Young Africans kipo katika maandalizi ya mwisho na uongozi wa Young Africans ushatoka hadharani na kutangazia umma na wapenda michezo na wanachama wa Young Africans mtoko ambao watautumia siku ya Ijumaa mosi tarehe 24 kwenye mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeweza kutoa onyo kwa klabu ya Young Africans kwa minajili ya kwamba hiyo sistimu ya kuweza kuihamasisha au kuongeza morali ya kuwa siku ya mtu maalum na mtoko maalum. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeweza kuipa maoni au onyo Young Africans kwamba kipindi ambapo wanakuja na mtoko wao huo, basi wahakikishe amani iwepo ya kutosha, usalama uwepo wa kutosha, kusiwe na vurugu za namna yoyote, wala wasije wakajisubutu wakawasha fataki za aina yoyote kwenye huo mchezo, kwa sababu itapelekea kufungiwa mashabiki katika mechi zao zote watakazocheza za CAF. Kwa hiyo hiyo ndio tahadhari ambayo CAF ameweza kuitoa kwa klabu ya Young Africans kutokana na mwitikio mkubwa mno wa wanachama wa Young Africans kuelekea kwenye hiyo mechi kwa ajili ya mtoko wa Pacome Day. Huo ni mtoko ambao Young Africans wameutangaza kwamba kila mwanachama, kila mpenda soka atakayeenda kuangalia mechi hiyo Yanga dhidi ya CR Belouizdad, basi ahakikishe anaweza akapaka bleach au kujichora tatuu ya namna yoyote, au ajichore ile piko mithili ya tatuu, ambapo kama kuiwakilisha au kumwakilisha Match Days ambao ni Pacome Zouzoua, kwa sababu yeye ni mtu anayependa kupaka bleach na ana tatuu za kutosha. Hivyo hilo ndo angalizi ambao wamelitoa CAF kwa ajili ya Young Africans katika hamasa zao za kuweza kujaza uwanja na kuwa na system ya kuwa na match day ambao ni Pacome Day na mtoko wao ambao wameuchagua. Wametahadharishwa wahakikishe wasije wakapiga baluti za namna yeyote ile, na wahakikishe kunakuwa na amani ya kutosha, wasije wakaleta vurugu. Na naamini uongozi wa Young Africans hilo wamelipata na wanalifanyia kazi, na viongozi naamini wa Young Africans ni waelewa, ni weledi, wanajua ni nini ambacho wanakifanya na nini ambacho wanatarajia kutoka kwa kikosi chao cha Young Africans. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kunisikiliza na nikutakie usikivu mzuri.